Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho moja kati ya ma celebrity, huyu ni star wa kitambo, anakwenda kwa jina la DULY SYKES. Bwana Dully amezungumza mazito, amepata fursa tena. Hii ni fursa nyingine ambayo moja kwa moja inaonekana kabisa kwamba Dully bwana hataki kuzungumzia kabisa kuhusiana na vitu ambavyo vimepita. Kama unakumbuka vizuri bwana, kulikuwepo kuna malumbano kati ya DULY SYKES na Harmonize. Maana DULY SYKES tunaona kwamba mara tu baada ya kipindi Harmonize yuko WCB, Dully bwana alikuwa yuko karibu mno na Harmonize na wakatoa ngoma takriban 4 ambazo ni collaboration. Kulikuwa kuna Inde ndio ilikuwa ngoma yao ya kwanza kabisa, lakini kuna ngoma nyingine kibao Kadamshi na nyingine nyingi sana ambazo wawili hawa wamezifanya. Yaani hii ilikuwa ni chemistry ambayo inaonekana kabisa kwamba wawili hawa bwana walikuwa kila mtu alikuwa anamkubali mwenzie to the maximum, kitu ambacho kikasababisha Dully bwana akafanya ngoma nyingi sana na Harmonize kwa pamoja. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kwenye favor ya Harmonize. Yaani Harmonize alikuwa Dully akija na idea basi moja kwa moja Harmonize anaisupport, au Harmonize akiwa na ngoma akimsikilizisha Dully, Dully anamwambia bwana, katika hii ngoma nataka na mimi niwepo, basi obviously Harmonize anakubali, hivyo basi wanatoa ngoma ya pamoja. Hiyo ni kutokana na kwamba kutokana na ile ukaribu ambao upo kati ya DULY SYKES na WCB tokea kipindi hicho. Na hiyo ukaribu huo bwana umekuja kuisha mara tu baada ya Harmonize kujitoa pale Wasafi. Bwana, baada ya Harmonize kujitoa Wasafi, basi moja kwa moja Dully akawa amejitenga au amekuwa kama vile ameacha kutoa kuonyesha kushow love kama vile ilivyokuwa hapo awali. Na hii imejidhihirisha kufuatia kitu ambacho Harmonize alizungumza siku ile airport, na alikerwa na ile issue ya kipindi ambapo DULY SYKES alivyoenda pale katika show ya WCB ambayo inakwenda kwa jina la Big Sunday Live, show ambayo inasimamiwa na DJ Lil Ommy, ambapo Lil Ommy bwana alikuwa akimuuliza DULY SYKES swali kwamba kuna kipande cha mziki, kuna kipande cha mashairi katika wimbo ule, katika moja kati ya ngoma ambazo zilitrend sana za Harmonize, nazungumzia ngoma ya Teacher. Ni kwamba mule ndani Harmonize aliimba kwamba huu mziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza mpaka majirani wameanza kunigeza. Sasa ile huu mziki na uweza kuimba na kucheza, huo ni mstari ambao umetoka katika ngoma ya zamani sana ya DULY SYKES kama unakumbuka vizuri. Sasa hiyo issue aliulizwa pale Dully pale Big Sunday Live, ambapo Dully bwana akasema kwamba hajapenda na wala hakuruhusu wala hakukuwa na makubaliano yoyote wala mawasiliano yoyote kati ya Harmonize na yeye Dully. Hivyo basi wanasheria wake wameamua wanalifanyia kazi hilo swala, na kweli Harmonize akapokea barua kwamba anatakiwa aende akaripoti mahakamani kutokana na hayo madai ya DULY SYKES na vitu vingine kama hivyo. Lakini vyote hivyo ni kutokana na uchochezi ambao ulifanyika pale WCB katika Big Sunday Live. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Dully bwana na Harmonize kukawa kama vile kuna ugomvi wa chini chini, na Harmonize akazungumza mambo mengi sana kwamba Dully amemsupport kwa muda mrefu. Yani Harmonize yeye amemsupport Dully kwa muda mrefu. Ngoma zote ambazo tumeziona ni kwamba Harmonize alikuwa anazilipia kuanzia studio, video na mpaka hata Dully mwenyewe alikuwa analipiwa, anapewa hela ya mafuta kuweka kwenye gari aende location akashuti. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Dully yeye akaona kwamba kwa vile ni big brother au ni mtu ambaye amekuwa watu wasanii wengi sana wamekuwa wakimkubali Dully na vitu vingine kama hivyo. Dully amesupport wasanii wengi sana tokea kipindi hawajulikani mpaka wamekuja kujulikana, lakini Dully ni kwamba anapenda sana kuwa karibu na WCB. Kwa jinsi watu walivyo speculate hii issue ni kwamba Dully anapenda sana kuwa karibu na WCB, hivyo basi watu ambao wako nje ya WCB kama vile anahofia kujifungamanisha na watu ambao wanaonekana kama vile hawako sawa na lebo hiyo. So Dully bwana ameulizwa tena hilo swali hivi karibuni tu, kuna interview amefanya. Dully ameulizwa hilo swali, ambapo hilo swali bwana Dully ameliepuka moja kwa moja, maana ukiachana tu na issue ya Harmonize, maana watu pia wameanza kumzungumzia Dully na Zuchu kwamba mbona Dully hafanyi kazi na Zuchu na vitu vingine kama hivyo na nini, kuna nini kinaendelea na vitu vingine vingi sana, ambapo Dully amesema kwamba hapendi kugombanishwa na wasanii wote ni wadogo zake. Hata Zuchu pia yeye mwenyewe Dully yuko karibu sana na WCB, hivyo basi akitaka kufanya kazi na Zuchu anaweza akafanya kazi na Zuchu kiurahisi, ila kitendo cha kuulizwa maswali na waandishi wa habari ambayo yanaonekana kama vile yanamgombanisha yeye na wasanii wengine hapendi. So Dully alisikika akisema hivyo, na pia vile vile akagusia na kutilia mkazo mpaka vitu ambavyo vimeshapita huko zamani, akasema kwamba yeye yuko poa na wasanii wote na anajitahidi kuwa hivyo. Yeye wote ni wadogo zake.
Amedai kwamba yeye Alikiba ni mdogo wake, Diamond ni mdogo wake na hata Harmonize pia ni mdogo wake. Dully amezungumza hivyo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sina upande, sipo kwa Alikiba wala sipo kwa Diamond, sipo kwa Konde ile kuni
Yeah, hayo ni mambo ambayo Dully amezungumza. Amesema kwamba yeye hana upande, hayupo kwa Alikiba, hayupo kwa Diamond wala kwa Konde. Akaendelea kusema kwamba mambo ya kugombanishwa au kushindanishwa au kuulizwa maswali ya kuchochea chochea ugomvi kati yake na wasanii wengine hapendi. Bwana Dully anaonekana tu hataki shari kutokana na ile issue ambayo ili happen kati yake yeye na Harmonize.
gombanisha, yaani sipendi kunigombanisha, kwa sababu unaponifananisha mimi na msanii wangu ambaye ametoka kwenye mikono yangu
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Dully bwana amekitilia mkazo kuhusiana na hiyo issue ambayo imehappen hivi karibuni. So ni kwamba mambo ni mengi sasa huku bwana kwenye comment sasa bwana wabongo bwana hawajamwacha salama Dully Sykes hata kidogo. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na kitu ambacho Dully amekizungumza. Kwa mfano, kuna comment hapa ya mdau hapa wa mziki amekuja ameweka maoni yake hapa, ameweka comment kusema kwamba kufuatia hiyo issue ambayo Dully ameisema au hayo mazungumzo ambayo Dully Sykes ameyazungumza kuhusiana na hiyo issue ambayo tumetoka kuidiscuss hapa siku hii ya leo, ni kwamba watu wamekuja kuflow. Watu wamekuja kuflow. Nataka nikusomee comment chache tu ambazo zimejitokeza hapa ambazo zimekuwa highlighted. Kuna mtu hapa amepost hiyo akaandika kwamba Dully Sykes anasema kwamba hapendi watu wanaomgombanisha yeye pamoja na wasanii wenzake kwa kuwa yeye hayuko upande wowote kati ya Harmonize, Alikiba na Diamond Platnumz. Sasa kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba muongo, huyu yupo upande wa Diamond na tunajua. Bwana huyu anakwenda kwa jina la Hassan Omar H ameandika hivyo. Lakini kuna jamaa hapa anaitwa Masinde J Masinde anasema kwamba huyu jamaa anaogopa kabisa, anaogopa kushirikiana na wasanii wengine kwa sababu hataki kumkera Diamond. Mambo hayo. Hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kwamba Dully Sykes anaonekana kwamba yeye kitu ambacho anatamani au anapenda ni kuendelea kuwa close na WCB na Diamond Platnumz. Na pia vile vile hata yeye mwenyewe pia katika hii interview Dully bwana amedai kabisa, ameweka wazi kwamba kuna collab ambayo inakuja hivi karibuni tu kati yake yeye na
ile kunigomba,
Dully mwenyewe hapo amezungumza, amedai kwamba kuna collab ambayo inakuja kati yake yeye na Diamond Platnumz, yani as soon as possible kuna collab ambayo inakuja kati yake yeye na Diamond Platnumz.
mimi ni familia yangu. Kwa hiyo Zuchu yupo ndani ya familia yangu. Kwa hiyo mimi kutaka kufanya
Yeah, pia vile vile amegusia hilo swala la Zuchu kwamba yupo katika familia yake, familia ya WCB, kwa hiyo yeye kufanya kazi na Zuchu ni rahisi.
naye kazi, naweza kufanya naye kazi muda wote. Ngoma nishafanya na Diamond. Kwa hiyo
Yeah, nadhani umesikia hapa amesema kwamba kuna ngoma tayari ameshaifanya na Diamond. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.